Gazeti la Mwananchi siku ya Ijumaa Agosti 15, 2025 namba 9133 limeandika habari ya Hersi Said wa Yanga kuibukia ubunge katika jimbo la Kongwa. Hii ni baada ya aliyekuwa mshindi wa kura za maoni Job Yustino Ndugai aliyewahi kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufariki dunia na kuzikwa kijijini kwake Sejeli katika kata ya Sejeli wilayani Kongwa jijini Dodoma. Juni 28, 2025, Hersi Said alichukua fomu kuomba ridhaa ya kuteuliwa kugombea ubunge kupitia CCM katika jimbo la Kigamboni katika mkoa wa Dar es Salaam. Ndani ya siku 48 kuanzia Juni 28 hadi Agosti 14, Hersi Said amechukua fomu ya kugombea ubunge kupitia CCM jimbo la Kongwa na jimbo la Kigamboni. Hii imekuwa ni habari ambayo imetikisa katika sehemu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa katika vichwa vingi vya habari. Lakini pia pamoja na yote ni kwamba ndoto za ubunge za Hersi Said zimezimwa tena Kongwa kama ambavyo zilizimwa katika jimbo la Kigamboni. Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi, wameeleza kuwa baadhi ya majina ya wanachama 24 wa Chama cha Mapinduzi CCM waliochukua fomu kuwania uteuzi wa kugombea ubunge wa jimbo la Kongwa kufuatia kifo cha aliyekuwa hayati Job Yustino Ndugai yameanza kufahamika, likiwamo la rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Fomu za kuomba kugombea ubunge zilichukuliwa na kurudishwa juzi baada ya CCM kutangaza mchakato huo kufanyika kwa siku moja. Hersi ni miongoni mwa majina manne mapya yaliyoingia katika orodha ya watiania hao 24 ambao wamejitokeza kuomba ridhaa ya CCM kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Awali Hersi alikuwa miongoni mwa wagombea waliochukua fomu kuwania kuteuliwa kugombea ubunge wa jimbo la Kigamboni jijini Dar es Salaam akiwa pamoja na watiania wengine 40. Kati ya hao waliorejesha fomu walikuwa 39 na mchujo wa vikao vya CCM ulirudisha majina 6 kwa wajumbe wa jimbo kupiga kura za maoni, huku jina la Engineer Hersi likiwa limechujwa na vikao vya juu vya CCM. Mbali na Hersi, wengine waliothibitisha kuchukua fomu kwa mara ya pili ni Deus Saif na Elias Mdao ambao katika matokeo ya awali walishika nafasi ya 3 na 6 mtawalia. Katibu wa CCM wilaya ya Kongwa Joyce Mkaugala alipoulizwa majina ya waliochukua fomu alitaja jina la Hersi huku akiahidi kutaja mengine baadaye atakapomaliza kikao. Amesema mchakato wa vikao bado unaendelea, lakini kila hatua itafanyika kwa haki kwa mujibu wa kanuni za chama. Mkaugala pia aliwahimiza waandishi wa habari kusubiri taratibu za chama ili kutangazwa hatua itakayofuata, huku akithibitisha kuwa Hersi anaungana na wagombea wengine kuomba nafasi hiyo kwa mara ya pili, tofauti na awamu ya kwanza aliyoomba jimbo la Kigamboni ambapo jina lake halikurudishwa. Machakato ya awali yalionyesha kuwa baadhi ya wagombea waliokuwa wamepita mchujo walishika nafasi tofauti za kura, ikiwemo Ndugai aliyekuwa akiongoza kwa kura nyingi, Isaya Mgurumi, Deus Saif, Dr. Samora Mshanga, Dr. Simon Ngatunga, Elias Mdao, Philip Chiwanga, Pasco Mahinyila, Balozi Emmanuel Mbena na Ngaya Mazanda. Kurudiwa kwa mchakato huo wa kura za maoni umetokana na kifo cha Ndugai kilichotokea Agosti 6, 2025 na alizikwa Agosti 10, 2025 kijijini kwao wilayani Kongwa, hali iliyosababisha CCM kuanzisha upya mchakato wa kumpata mgombea atakayepeperusha bendera ya chama katika jimbo hilo. Katibu Mkaugala pia alifafanua kuwa taratibu za chama zitafuatwa kwa wagombea hao, ikiwamo kulipia shilingi 500,000 kwa kila fomu kama ilivyokuwa awali, na kura za maoni zinatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili ya Agosti 17, 2025. Hali hii inaonyesha CCM inaendelea kwa uwazi na kufuata taratibu za kikanuni ili kuhakikisha mchakato wa uteuzi unafanyika kwa haki na uwazi, huku wananchi wakifuatilia kwa karibu wagombea wapya wa jimbo la Kongwa. Kwingineko, ndoto za ubunge za Hersi Said zimezimwa tena Kongwa kama ambavyo zilizimwa katika jimbo la Kigamboni. Inadaiwa kuwa rais wa klabu ya Yanga Hersi Said ameshindwa kupenya kwenye mchujo wa majina 13 ya wagombea ubunge jimbo la Kongwa, ikiwa ni mara ya pili jina lake kuondolewa katika mchakato wa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa ya Mwananchi, Hersi ameungana na wagombea wengine 11 waliokatwa katika mchujo huo, huku aliyeshika nafasi ya pili kwenye kura za maoni za Agosti 4, 2025 Isaya Mgurumi akifanikiwa kupenya. Mapema leo, katibu wa CCM wilaya ya Kongwa Joyce Mkaugala alithibitisha kuwa Hersi alikuwa miongoni mwa makada 24 waliojitokeza kuwania ubunge wa jimbo hilo. Ni kweli Hersi ni miongoni mwa watiania wa nafasi ya ubunge ndani ya chama chetu, subirini taratibu zingine tutawajulisha. Bado tunasubiri majina tuanze kampeni, alisema Mkaugala kabla ya matokeo ya mchujo kutangazwa. Hata hivyo, jina la Hersi Said halikuwemo kwenye orodha iliyotolewa baadaye, sambamba na jina la Mwalimu Deus Saif aliyeshika nafasi ya tatu kwenye kura za maoni. Hii ni mara ya pili Hersi kukatwa katika mchakato wa CCM mwaka huu baada ya awali kushindwa katika jimbo la Kigamboni ambapo jina lake halikujumuishwa kwenye walioteuliwa. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tumeiandaa na tunaisogeza kwako ili kusudi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu upate kujua ama uweze kujua kinachoendelea sasa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa katika sakata hilo la Hersi Said, rais wa klabu ya soka ya Yanga nchini Tanzania, kutaka kugombea tena ubunge katika jimbo la Kongwa baada ya kifo cha Jobu Yustino Ndugai aliyewahi kuwa speaker wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tumetazama ndani ya habari hii tumeona mambo mengi, tumetazama vitu vingi, lakini pia mwisho wa siku tumeona ni kwamba Hersi Said ametemwa tena katika jimbo hilo la Kongwa na kwamba ndoto zake za ubunge zimezimwa baada ya kuwa zimezimwa kwa mara ya kwanza katika jimbo la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Habari hii imekuwa ni habari kubwa sana, imezua ama imeibua mijadala mikubwa na mizito sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wengi wamejadili na kuhoji ya kwamba inakuwaje Hersi Said atoke Dar es Salaam aende kugombea ubunge katika jimbo la Kongwa.